Lilianza kama wazo, lakini sasa limechukua hatua nzuri kuelekea mageuzi makubwa ya kiuchumi nchini kupitia elimu. Ni hatua ya matumaini, ndoto inayoashiria nuru kuelekea tabasamu kwa Watanzania wote. Huu ni mradi wa elimu ya juu ambao unalenga kuleta mageuzi makubwa ya kiuchumi hapa nchini, kwa maana ya Higher Education for Economic Transformation. Mradi wa HEET umegharimu kiasi cha dola za Kimarekani milioni 425 sawa na shilingi bilioni 972 za Kitanzania, ukifadhiliwa na Benki ya Dunia kama sehemu ya mkakati wa kimataifa wa kuimarisha uchumi kupitia elimu. Mradi huu umebeba falsafa ya R4 za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Tangu alipoingia madarakani Machi 19 mwaka 2021, Rais Samia amekuwa na falsafa yake ya uongozi, yaani maridhiano, ustahimilivu, mabadiliko na kujenga upya. Mtazamaji, Mlimani TV inavuka milima na mabonde, mito na bahari ili kuonesha namna vitabu vya uchumi, injini za uhandisi, nadharia za kisayansi na mitaala isiyojibu mahitaji ya soko la ajira vinavyopokea nuru mpya kupitia mradi wa HEET. Mradi huu unasimamiwa na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Unanufaisha vyuo vikuu takriban 22 ikiwamo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Chuo Kikuu cha Dodoma, Chuo cha Ushirika Moshi, Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo, Chuo Kikuu Mzumbe, Chuo Kikuu Ardhi, Chuo cha Uhasibu Arusha na Taasisi ya Afrika ya Nelson Mandela ya Sayansi na Teknolojia MUHAS, Chuo cha Mipango IFM, Chuo cha Taifa Zanzibar, pamoja na taasisi zilizopo chini ya Wizara ya Elimu, yaani Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu na Tume ya Sayansi na Teknolojia, yaani COSTECH. Kwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinafahamika kama chuo chenye historia ya kiupekee katika kuwapika wanataaluma mbalimbali barani Afrika. Hiki ni chuo kikongwe na katika mradi huu wa HEET wamekuwa wanufaika wakubwa. Akiwa katika viunga vya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam akizungumza na Kamati ya Elimu, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Naibu Makamu Mkuu Chuo Fedha, Utawala na Mipango, ambaye pia ni mratibu wa mradi wa HEET kwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Profesa Benedetta Kilian, anaeleza namna ambavyo chuo kimeanza kupata matokeo chanya ya mradi huo kwa kuongeza ushirikiano na sekta binafsi pamoja na kuboresha mitaala.
Mradi wa HEET una kipengele ambacho tunafanya mambo mengi, tumereview mitaala, tumefanya tracer study, tumewa interview watu kwenye industry karibu employers 8,000, tumefanya interview, tumefanya analysis na sasa hivi tumesha review hiyo mitaala, tumeipeleka kwa wizara yetu mama, wamefanya review, wametupa comments. Sasa hivi tunafanyia kazi hizo comments ili tupeleke TCU kwa ajili ya kupata accreditation. Kwa hivyo tumeweza kujenga uhusiano wa karibu na sekta binafsi kupitia mradi huu wa HEET. Kingine ni kuimarisha miundombinu ya TEHAMA. Kwenye mradi vision yetu ya 2061 tunataka tuwe na e-university. Tumeshaanza Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini mradi wa HEET unatuwezesha kufikia lengo hilo ambalo tunalielezea ukurasa wa 11 mpaka 12.
Katika mradi huu, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimepata dola za Kimarekani milioni 47.5 sawa na shilingi bilioni 110 za Kitanzania kuboresha miundombinu ya kujifunzia sambamba na kuboresha mitaala inayojibu changamoto za soko la ajira. Kupitia mradi wa HEET, chuo hiki kimeongeza kampasi mpya kwa mikoa ya Kagera na Lindi. Imenilazimu kufunga safari hadi katika mkoa wa Kagera, manispaa ya Bukoba, ili kujionea utekelezaji wa mradi huu. Ni mkoa wenye mandhari nzuri ya kuvutia, ardhi nzuri yenye rutuba, huku wakazi wa huku wakitumia neema hiyo kustawisha mazao ya ndizi, mahindi na kahawa. Inatuchukua muda wa saa moja kutoka Bukoba mjini hadi kufika katika kata ya Karabagaine, vijiji vya Itawa na Kangabusharo. Hapa kuna ujenzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kupitia mradi wa HEET utakaogharimu kiasi cha shilingi bilioni 13.1. Naibu mratibu wa mradi wa HEET Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Daktari Liberato Haule, anaeleza namna ambavyo mradi huu utafungua fursa za kiuchumi hasa kwa Wanakagera.
Hapa kuna shughuli nyingi tu za ambazo ni za Kinachoanza kinakwenda mwisho wa siku kinauzwa. Sote tunajua hapa kuna kilimo cha migomba, kuna uvuvi, kuna kila kitu. Kwa hivi unakuta kwamba huyu anayezalisha mwisho wa siku anatafuta kwenda kuconvert hizo ili apate pesa aweze kuishi. Sasa unafanya hivyo kwa kuwa na study za kibiashara. Kwa hiyo hiyo ndio maana tunaona kwamba itakwenda kwa kuanza itakwenda kuleta mabadiliko yale ya moja kwa moja. Na labda pia nieleze kwa namna ambavyo hizi programs zipo hapa. Tutakuwa na kituo kinachotoa mafunzo ya ujasiriamali. Sasa hiyo watakuwa hawatoki wakipewa academic award, hapana. Hapa tunazungumzia wale ambao wapo tayari huko wanafanya shughuli zao, lakini wanataka kujinoa, wapate tu maarifa, wapate stadi, waende wakafanye kwa ubora zaidi. Kwa nao watakuwa na fursa ya kuweza kuingia na kujifunza na baadaye wanatoka. Sasa hawa hawatoki tena kwa kusema wana degree au wana nini, hapana. Kwa hiyo ni hivyo.
Watu wa huku ni wachapakazi, lakini pia ni wakarimu sana. Kupitia utekelezaji wa mradi katika kata yao, wanapata msukumo wa kuipongeza serikali kwa namna ambavyo wanafaidika.
Kuja kwa mradi huu wa chuo nimenufaika, moja wapo ni kupata ajira. Kwa hiyo napata kipato, familia naweza kukidhi mahitaji ya familia yangu. Kwa hiyo nashukuru sana serikali ya Tanzania kwa kupata huu mradi.
Naishukuru serikali kwa kutuletea huu mradi, maana imetusaidia kupata ajira ili tuweze kukidhi mahitaji yetu.
Umeninufaisha sana mradi. Nashukuru sana mama ntilie wamepata fursa, wanauza chakula, wanaleta matunda, tunafanya kazi vizuri. Kwa kweli huu mradi umetunufaisha sana, nashukuru sana.
Samuel Makwabe ni diwani wa kata ya Karabagaine. Anasema mradi huu umeleta tumaini jipya kwa wananchi wa kata hii, ambapo wametoa ekari zaidi ya 300 kwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ili kutekeleza mradi wa HEET.
Kwanza naipenda kushukuru sana serikali kwa kutuletea mradi huu. Sisi tumefurahi sana. Kwanza wananchi wetu sasa hivi wanaweza kupata kazi za muda ambazo ni ajira za muda, kuwasaidia wananchi kupata kipato, kuendeleza maisha yao. Pili, kwa kunufaika, tutanufaika kwa mambo mengi. Nadhani tutapata barabara nzuri kutokana na chuo hiki. Tutapata maendeleo mengine, wananchi wetu wanaweza kuuza vitu vyao. Tutapata soko ambalo litawezesha wananchi wetu kuweza kuuza vitu vyao kwa wanafunzi watakaokuwa hapa wanachuo.
Ujenzi huu wa kampasi ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika mkoa wa Kagera kupitia mradi wa HEET umemuibua aliyekuwa waziri wa ardhi na mbunge mstaafu wa jimbo la Muleba, Profesa Anna Tibaijuka. Anasema jitihada zinazofanywa na serikali ya awamu ya 6 katika mradi huu zitasaidia sana kuchochea uchumi wa mkoa, huku akiuangalia mradi huu kama mradi wa kimkakati ambao utagusa baadhi ya nchi jirani za Afrika Mashariki.
Sina budi kupongeza serikali ya Mheshimiwa Rais Samia na hususan waziri wake wa elimu Profesa Adolf Mkenda, ambao mwisho wa siku ndio maamuzi yamefanyika chini ya awamu hii ya sita. Sasa chuo hiki kikajengwa kwa mkoa ule ulivyo, mazingira yake, jiografia yake, na umekaa kimkakati, kwa sababu unapokuwa na tawi la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Kagera, wewe unaangalia sio Muleba, sio Bukoba, sio Karagwe, sio Ngara. Mimi hapo naangalia Masaka, naangalia Uganda yote kwa ujumla, Mbarara. Mheshimiwa Museveni, Rais Museveni, yeye ni mhitimu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Lakini sasa hivi hapo tuko karibu na Mbarara, tuko karibu na Rwanda, tuko karibu na Burundi, tuko karibu na Bukavu. Kile chuo kinakuwa na catchment area ambayo ni kubwa sana, yani tuseme kwamba unaangalia kwa mtizamo wa Afrika Mashariki.
Baada ya kukuonyesha ujenzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika mkoa wa Kagera, ninaagana na Senene kuondoka katika mkoa huu nikianza safari kuelekea mkoa wa Lindi, takriban kilomita 1885 katika eneo la Ngongo, manispaa ya Lindi. Tunashuhudia ujenzi mwingine wa kampasi mpya ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kupitia mradi wa HEET. Kampasi hii itakuwa ya kilimo. Wakazi wa mkoa huu wanaipongeza serikali ya awamu ya 6 kwa kufanikisha mradi huu.
Kwanza bila kupepesa macho, ulivyokuja huu mradi wa chuo, kwanza ilikuwa kama ndoto, kitu ambacho hatukujua kama kinaweza kikatokea au kikawa kweli. Maana tulivyokasikia sikia baadhi ya pembeni pembeni nasema hiyo ni hadithi tu, wala sio kweli, sio kweli. Lakini mpaka imefikia tamati tukawa Tumeitwa huku kwa ajili ya kuunda kamati mpaka kuanza kumpokea mkandarasi mpaka kuanza kazi. Baada ya kulifikisha tunakotoka kule mitaani kwetu, watu wakaamini hivyo kusema ule mradi ni kweli unaanza na kweli upo tayari umeshaanzishwa na watu wako kazini. Kwa hiyo tumefarijika sana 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 sana, hususan sisi wakati ya Jamhuri mtaa wa Tulieni, yani tumenafsika na tumefarijika, jambo ambalo hatukulijua kama kweli litafana.
Nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kutuwezesha kutuletea mradi mkubwa mzuri na wa kisasa pia kwenye eneo letu hili la Ngongo. Kuja kwa mradi huu kuna faida nyingi kama mtaa wa Kiduni, kwa kata kwa ujumla, kwa manispaa mzima ya Lindi. Hatujawahi kupata chuo kikuu toka tupate uhuru wa nchi hii. Lakini kwa sasa mradi huu unajengwa chuo kikuu, tutakuwa mradi wa kwanza. Naamini kuja kwa mradi huu, kuja kwa chuo hiki ni umefungua mlango wa kuja kwa vyuo vingine kwenye manispaa yetu ya Lindi. Kwa hiyo nishukuru sana katika hili. Lakini pia wananchi wa mtaa huu wanafaidika kwa sababu kuna ajira ambazo zinakuwa za moja kwa moja, lakini za muda mfupi wanafaidika. Zaidi ya wana vibarua na ajira zaidi ya 200 wamefaidika kupitia mradi huu mpaka sasa hivi.
Kwa kutambua umuhimu wa sekta ya elimu katika kukuza uchumi, nikataka kufahamu ni kwa namna gani mradi wa HEET unaweza kuchangia katika kuinua uchumi wa taifa. Profesa Omari Mbura ni mhadhiri na mtaalamu wa masuala ya uchumi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Fedha hizi zinatafsiriwa katika shughuli mbalimbali za mabadiliko katika elimu ya juu ambayo kwa kweli yanaweza kusaidia sana katika kuleta mabadiliko katika uchumi wetu. Tukiangalia kwa mfano, moja ya eneo ambalo linatilia mkazo ni utumiaji wa teknolojia katika mafunzo. Matumizi ya teknolojia yanaleta mabadiliko makubwa sana katika uendeshaji wa uchumi wetu. Kwa hiyo wanafunzi ambao wanaingizwa katika tanuru ile ya mafunzo wana nafasi sasa ya kufanya vizuri zaidi kwa kuzingatia kwamba pia elimu ya kiteknolojia ambayo inaenda sambamba na mazingira ya sasa hivi ya mahitaji ya soko la kazi, na hivyo kuwafanya waweze kufanya kazi kwa ufanisi zaidi na kukuza uchumi wetu moja kwa moja.
Katika kuhakikisha mradi huu unakuwa na tija, Wizara ya Elimu anaahidi kusimamia ili ukamilike kwa wakati, ili iwe sehemu ya kuunga mkono jitihada za Rais Daktari Samia Suluhu Hassan katika kuleta mageuzi ya kiuchumi kupitia elimu ya juu.
Sisi kama Wizara ya Elimu, jukumu letu kubwa kuhakikisha kwamba tunasimamia kwa karibu miradi hii, kuhakikisha kwamba inatekelezeka kwa wakati, lakini inatekelezeka kwa kiwango ambacho kile kinachohitajika ili ile tija na manufaa yaliyokusudiwa na marais wetu tuweze kufikia.
Mtazamaji, utekelezaji wa mradi wa elimu ya juu kwa mageuzi ya kiuchumi kwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam unasadifu pia kwa vyuo vingine ambao vimepata fedha kupitia mradi huu, ambapo unatazamiwa kuleta faida kubwa hasa katika kuongeza udahili kwa programu za kipaumbele kutoka wanafunzi 40,000 kwa mwaka 2020 hadi kufikia wanafunzi 106,000 ifikapo mwaka 2026. Na hii ni kwa vyuo vyote nchini. Makala hii imeandaliwa na Silvano Kayera na kusimuliwa nami Albun Mwedadi, Mlimani TV, elimu kwanza.